Lakini huyo mwanaume unaosema alikubaka, yeye yuko wapi?
Alikuwa Zanzibar.
Alikuwa Zanzibar.
Nilipoenda kufanya kazi za ndani.
Lakini kwa nini hukumripoti?
Nilikuwa yani pale nilikuwa mgeni, alafu pale kulikuwa yani haruhusu mtu kutoka pale getini, hadi mlinzi ambaye alikuwa pale kwake alikataa mtu yeyote asitoke pale nje.
Sasa huku ulipotoka, umetoka ni wapi umesema?
Huku nimetokea Mara, Shirati, wilaya ya Rorya.
Shirati, wilaya ya Rorya. Kule unafanya kazi gani?
Hamna, sina kazi. Toka nimehitimu darasa la saba nimeenda kufanya kazi za ndani tena Simiyu. Nimetoka Simiyu nikarudi tena huku Roma ni kanisani.
Roma ni kanisani.
Nilikuwa naishi kanisa la Roma Shirati.
Hilo kanisa liko ubazi gani?
Eh?
Hilo kanisa liko eneo gani?
Liko karibu na uwanja wa mpira Obwere.
Bwere, Bwere Shirati.
Obwere Shirati, eh. Ndio.
Wenyewe wanalea watoto yatima au wanawasaidia watu wasiokuwa na uwezo.
Watoto yatima wanafungua pale pale.
Zanzibar ulikaa muda gani?
Zanzibar nimeenda 2023.
23.
Nimetoroka huko 2025.
Huko
Zanzibar nimetoka huko 2025 mwezi wa pili.
ndio umetoroka Zanzibar.
Nikaja tena nikarudi kule nyumbani. Niliporudi kule nyumbani nimekaa tena hapo kanisani, ndo nilipofika tu akasema mbona sasa hivi kwa nyie tumeshakuwa wakubwa miaka 18 haitakiwi tena kufanyeje kulelewa hapa sasa, inatakiwa mkajitegemee. Nikaenda huko kufanya kazi huko, baadaye nikarudi tena ndo juzi fika mwaka jana.
Wakati mnalelewa kanisani, kuna ujuzi wote walikuwa wanawafundisha? Kazi gani ulikuwa mnajifundisha?
Mimi hapa nina nanili kompyuta, najua kuchapa na print. Pale kanisani kulikuwa na kompyuta. Ndio,
Kuchapa na kuprint.
ndio, kutoa kopi.
Hello? Jerome, nipe muda kidogo kama dakika 5. Nauli ya kutoka pale Mara mpaka hapa shilingi ngapi?
Nauli kutoka nyumbani pale mpaka huku nauli sasa hivi ni 25,000.
25.
Kutoka nyumbani pale mpaka stendi 5,000. Stendi mpaka Mwanza 20,000.
20,000. Haya, swali langu la mwisho tu, mimi nimekusaidia kwa hiyo sikuchaji chochote na unaondoka huko mzima, nenda kajilee vizuri, kwa sababu ukweli unaujua na Mungu wako, lakini nachoweza kusema kajilee vizuri.
Ndio, sawa baba,
Kajilee vizuri, sio kila mtu anafaa kuwa mwanaume.
sawa,
Sio maisha yenyewe magumu haya, kwa hiyo